Other devastating news, 6 people died on the spot early Saturday morning following a grisly road accident at Soysambu Mbaruk along the Nakuru-Gilgil Highway. The 4 a.m. crash involved a Toyota Wingroad saloon car and a truck. Police say the 6 men were traveling in the smaller vehicle when it collided head-on with the truck near the Soysambu stretch of the busy highway. Preliminary investigations suggest the saloon car driver was attempting to overtake when the vehicle rammed into the oncoming truck. At the impact killed all 6 occupants of the saloon car instantly. Willie Dennis Njiru is at the scene and now joins us live for more updates. Willie?
Thank you very much, my colleague Jura. Actually, to make a few corrections, it's a wing road vehicle, and it was a head-on involving a Nairobi-bound bus that was headed to the western part of the country, and this vehicle was actually moving back to Nairobi. And the OCPD who is going to be making his brief here has attested that there is a high chance that these people who perished last night could have been yet from another barrier. My camera person could just pan there. On the horizon there, that is the bus, the Promise company that is said to have been overtaking. And sadly to report, just a few meters away where these people died is where yet another accident that occurred on the same spot. That Nissan there, very, very much in a depleted situation where 13 people lost their lives. And sir, thank you very much. You are live on TV47. Tueleze tu kuliendelea vipi, ilikuwa saa ngapi, labda ni kipi ambacho kinafaa kuangaziwa? Jitambulishe.
Kwanza kwa majina mimi naitwa Winston Mwakio, OCPD Gilgil Sub County. Hii ni ajali ambayo ilitokea leo asubuhi mwendo wa saa 8 na ikielekea na nusu hivi, ambayo ilitokezea mahali inaitwa Soysambu, kwa barabara kutoka barabara ya kutoka Nakuru kuelekea Nairobi. Gari ndogo ya ambayo vile imesemekana ni Nissan Wing Road ndio ilikuwa inapanda kuelekea Nairobi, na bus ya kampuni ya Promise ilikuwa inaelekea kuelekea Nakuru. So wakati zimegongana, bus inasemekana iliwacha lane yake ikaingia kwa lane ya ile gari ambayo ilikuwa inakuja kutoka upande ya Nakuru. So wakati ilifika hapo zikagongana ana kwa ana, na wale wasafiri ambao walikuwa kwa ile gari ndogo waliweza kutuacha wote, walienda, walifariki, na roho zao Mungu aziweke mahali pema peponi.
Barabara hii imekuwa yenye ajali nyingi na maafa mengi. Labda tukimalizia, ni yapi labda ungetoa mwito kwa wasafiri wale wanahudumu? Tunaingia katika festive season, tunaweza sema hivi.
Tuseme barabara hii ni barabara ambayo iko na lane mbili peke yake. Magari ni mingi kwa sababu mingi inatoka hapa ikielekea outside our country, East and Central regions. So ninawasihi watumiaji barabara wakuwe waangalifu sana wakati una overtake. Hakikishe kuwa overtaking yako una overtake, na ukiingia unaingia ukiwa unaingia mzuri bila kusababisha nini. Na madereva wote ambayo wanaendesha magari wasikue walevi. Kwa vile sasa tunaelekea msimu wa sherehe mrefu Christmas, naomba madereva wengi mkitaka kwenda safari muende safari na mtoke mapema ndio mfike mapema mzuri.
Asante sana kiongozi. Jura, there you go. OCPD Gilgil, they are giving us an analogy of what transpired this morning, early this morning. We will be catching up later with our viewers in the latest development on what happened here. And it is a caution he has passed there that we have to admit that we have to be cautious on the road. This road has really claimed a lot of lives, and it is yet we are approaching yet another festive season, and everybody must be very alert and take care of your brother's safety and life. That is it from me from here in Gilgil in Nakuru County. I take it back to you, Jura, to continue with the bulletin in our studios.
Well, thank you, Willie Dennis Njiru, for that update. And of course, we do hope all road users will be careful, especially now that we are entering into the festivities and when students are heading home after the closure of schools and the subsequent finishing of the KCSE exams that will be coming to an end towards November.